Hello guys, leo ni siku nyingine tena. Ninakwenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza mkeka wa rollover. Jamani, rollover, high rollover inaanzia odi 2, lakini rollover ambayo wanatumia watu wenye pesa, matajiri, huwa hawahitaji odds nyingi, wanahitaji odd, tena wanahitaji point, sio odd yenyewe, kwa maana odd yenyewe itasimama kwa maana ya stake unayoweka, itabaki ni odd moja, lakini wanaitafuta point, yani ile point tu kwao kinakuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wanaheshimu sana kiasi kidogo kinachoingia kwa siku. Mfano akapiga mahesabu yake kwa siku ya leo ameingiza faida 50,000. Nafanyia mfano, japokuwa kuna watu wao wanaweka pesa nyingi sana wanapata faida kidogo. Yani hiyo ndio inaitwa rollover. Yani unaweka pesa nyingi unapata income kama faida kwa siku, sawa? Tofauti na yule anayeweka pesa ndogo anahitaji apate kubwa, sawa? Hiyo sio rollover. Tunapozungumzia rollover, maana yake stake inakuwa inauma, unapo stake pale ni inauma, lakini unachokipata kinakupa tu matokeo ya siku, faida uliyoiingiza kwa siku. Sijui kama naeleweka hapo, au labda nitumie sijui njia gani ambayo mtanielewa vizuri, lakini anyway tutakwenda sambamba. Ukiangalia hapa kuna odi ya 1 ya 54. Tazama number of games, 3 games. Jiulize kwa nini imekuwa 3 games odi 1 ya 50. Hii kwa matajiri ni kubwa, yani 1 ya 50 kwa matajiri ni kubwa, na hawaipendi vile vile, wanaona ni riski yani kuitumia hii. Lakini wewe unapoiona hii odi ya 1 ya 50 kwako wewe unaona ni odi ndogo. Yes, ni odi ndogo kwa sababu hatuna mitaji. Sio, unanielewa vizuri? Hatuna mitaji na ndio maana tunaona hii ni odi ndogo. Lakini kwenye mitaji hii kwao ni odi kubwa kubwa tena sana. Sasa twende moja kwa moja kwenye mfano ili tuweze kuelewana vizuri. Hii ni rollover nimeitengeneza leo kwa ajili ya kufundisha jambo fulani kwenye hii. Natumaini ukitega sikio vizuri utanielewa. Let's say mimi nimeanza na mtaji wa 300,000 kama unavyoona hapo, 300,000. Odi yangu ni 1 ya 50. Income yangu ni 446,000. Faida ya hapa maana yake ni faida yake ni 146,000. 146,000. Yes, hii mimi nimeingiza kwa siku. Tufanye sasa huu mkeka ndo umeshinda. Kabla hata stima zijacheza bado ndo umeshinda. Nimempa Belgium azuie, nimempa Australia azuie, nimewapa hawa England under 21 hawa, sawa, washinde kipindi cha pili. Odi yangu ni 1 ya 50 na ngapi? 54. Hii 146,000 manake tofauti ya shilingi 4,000 kufika 150,000 ingizo la siku. Si unanielewa hapo? Hilo ni ingizo la siku moja, na mkeka wangu ni huu mmoja, ni huu tu, sibeti mkeka mwingine. Acha sasa tuzungumzie kwamba ndo siku ya leo mimi nimebeti huu, nimeweka 300,000, nimepata faida 146,000. Alafu wewe umeweka 30,000, Umeweka odi 5, imechana odi 1. Nani mjanja? Hapa mimi ndo nitakuwa mjanja kwa sababu nimetumia sana akili ya kuto kuithamini kwanza huu mtaji. Yaani huu mtaji sijauthamini. Sijui kama nitaeleweka, nazungumza jambo ambalo ya somebody anaelewa. Yaani sijauthamini huu mtaji wa 300,000, nimeweka kama matumizi yangu kwa siku. Yaani mimi nimetumia 300,000 hii katika betting siku ya leo, kwamba iliwe isiliwe mimi nimeshafanyaje, nimeshatumia. Sasa katika matumizi yangu, bahati nzuri sasa nimetumia vizuri, au kile nilichokitumia kumbe kina faida ndani yake, nimepata faida 100,000 na ngapi? Na 46, 446,000, na faida 140,000. Sasa siku ya pili nimekuja nimeweka 300,000 tena, imetoka tena hii, manake siku mbili nina 300,000 kasoro 8,000. Yaani tupigie mfano siku mbili nina faida 300,000 kasoro 8,000. Sasa twende tuangalie sasa kwenye hii. Kumbuka mkeka wangu ni odi hii tu 1.50 nimemaliza. Ziwe timu tatu, ziwe timu nne, 1.50 nimemaliza. Hii hata bonus yake hawawezi wakakupa kubwa, kwa sababu wanajua una uhakika wa 99% kufanikiwa huu mkeka. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujue unapotumia rollover au unavyohitaji kupata faida kwenye betting, kuna mambo mengi ya kuzingatia. Mambo mengi mengi ya kuzingatia. Yes guys, this is a rollover. Rollover inahitaji kuto kuriski. Maana yake unatumia mtaji mkubwa ili upate faida kidogo, lakini ile faida kidogo ukiidabo katika wiki siku 7 umeshinda mara 5, maana yake wewe una kiasi kikubwa faida. Mfano, nimepoteza 600,000 ndani ya siku 7 inakuwa ni kiasi gani? Acha hata tuchukulie 300,000, 300,000 mara 7, hapo tunapata mtaji wake wa siku 7 ni 2,100,000. Sasa tutoe siku 2 ambayo ni 600,000, yani tumepoteza 600,000. Tunatoa 600,000, 600,000, tunabaki na 1,500,000 ambaye ndo mtaji wa siku 5, yani siku 5 zote umeshafanikisha. Sasa kila 300,000 ongeza 146,000. Kila 300,000 manake ni 400,000. Acha ni kwa sababu nafanyia mahesabu pembeni, 400,000, 446,000, 446,000, 446,000, 446,000. Fanya mara 5, kunakuwa kuna 2,230,000. Katika 2,230,000 tunatoa sasa 1,500,000 ambayo tunapata faida 730,000. Hiyo wiki moja, sawa? Wiki moja tunapata faida 730,000.
Ambaye hapo tayari kuna 600,000 tumeipoteza. Hiyo 700,000 ni faida kwa kushinda siku 5. Yaani sijui unanielewa vizuri. Kwa ni hivyo namna ambavyo wewe unaweza ukatumia rollover peke yake kwa wiki ikakuingizia 700,000. Yaani peke yake. Hiyo nimezungumzia kwa yule mwenye mtaji wa 300,000. Sisi tunaelewana vizuri? Sasa hii rollover hii nataka niwaambie kitu kimoja. Kama kuna mtu anahitaji kuitumia hii rollover, hii odi ya chini ya hii, aniambie nitengeneze mfumo ambao huo mfumo utatufanya sisi sasa tutumie hii na tuweke walau 10,000 ya kubeti mikeka ya odi kubwa. Sawa eh? Lakini tu, yani watu wenye mtaji wa kuweza kutengeneza mfumo huu alafu awe na 10,000 ya kubeti high odds ambazo zitaendelea kwenye mambo mengine huko, ambako huko kwamba ukiluzi ukipata sawa, lakini focus yetu iwe kwenye hii rollover. Guys, tunapiga hatua vizuri kabisa kabisa kabisa, lakini inahitaji uwe na moyo, uwe na uvumilivu, uwe unajua nini maana ya betting, uwe unajua nini maana ya matumizi. Kwanza ndo maana huwa nafundishaga, unapokuwa umesteki mkeka, piga mahesabu ile pesa umekwisha itumia, ile pesa umesha itumia, kwamba ije irudi au isirudi, it is okay, umesha itumia. Halafu utanipa majibu. Yani utakuwa unafanya betting kitu ambacho ni very easy. Hutapata miemko kwamba kwa nini umeluzi, nitafute mkeka mwingine pengine nikarudisha, kwa nini hivi na hutapata miemko ile ya betting. Tunasema betting usifanye kama ulevi, betting fanya kama income, fanya kama investment. Hiyo itakusaidia sana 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 sana. Hivyo ndivyo ambavyo napenda watu wote wajue mfumo huu ili waweze kuutumia. Ni mzuri, sawa eh? Ndio maana kuna watu wanachukua odi ya moja ya 30 peke yake, anatia milioni 2, anatia milioni 1. Kwa hiyo milioni 1 mara moja ya 30 ana kiasi pale faida, ile faida kwake ni kubwa mno, na anakuwa hayupo kwenye riski, hayupo kwenye riski. Yaani kwamba kuluzi kwake tuseme itokee kama, kwa sababu ni kutuliza akili kujua kwamba hii odi leo inashinda. Tunaona odi nyingi ya 1.30 huwa zinatoa nyingi, lakini tunaziweka nyingi, unakuta zingine zinafanyaje? Zinachana. Alafu kuna ile kuiamini timu. Ni kweli timu inafanya vizuri, unaiamini, lakini hujui kuna itilafu gani katika mchezo huo unaokuja, mchezo husika. Lazima uweke guard, kulinda kwamba ujue kuna injury, kuna kadi nyekundu, yaani lazima uweke kuna kulinda katika ile mechi. Hiyo itakusaidia mno mno mno. Guys, mimi nahisi umenielewa, na kama kuna mtu anahitaji huo mfumo basi aniambie, niwe na watu, hata kama wakawa watu watatu, hata kama wakiwa watu wanne, hata kama ikiwa watano, hata kama tukiwa 100, it is okay. Mfumo utakwenda vizuri kabisa, yaani utakwenda very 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 smart, utakwenda very good, na tutaona faida ya hii. Na ndio maana huwezi kumwambia tajiri aweke odi ya 3 ya 40, odi ya 5 hata siku moja. Hakuna tajiri ambaye ni bettors anaweka odi hizo, never, hakuna. Ukiona mtu anaweka hizo odds ni mbangaizaji kama sisi tunajibangaiza tuweze kuweka kidogo tupate kikubwa, ndiyo maana yake. Lakini waliokuwa kwenye investment, wewe ujiulizi hapa. Hebu acha nikuonyeshe kitu kimoja hapa.
We ujiulizi, huyu aliyeweka hii app 1x ameweka 0, yani 102. Ujiulizi, yani kulikuwa kuna maana gani ya kuweka hii odi hapa? Yani hii odi hii kulikuwa kuna maana gani? Angetoa tu kwamba isingekuwepo, lakini ameweka kwa sababu yupo mtu mmoja atakayeitafuta hii pointi 2. Yupo mtu mmoja atakayetafuta hii pointi 19. Yupo mtu mmoja atakayetafuta hii pointi 27. Yes, this is the program. Hii program itakupa nini sana. Sorry. Huyu mtu wangu